Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma fasalli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah. Amma ba'd. Leo tunaleta somo alama katika Uislamu kama alama za barabarani. Ya salam. Alama katika Uislamu kama alama za barabarani. Kichwa cha somo, alama katika Uislamu kama alama za barabarani. Maelezo hayo yanaelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Hadithi iliyosimuliwa na Abi Hurairata radhiallahu anhu. Abi Hurairata anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani, inna lilislami duwa wa manara, inna lilislami duwa wa manara, hakika bila shaka unao Uislamu vigingi na alama. Hakika bila shaka unao Uislamu vigingi na alama. Kama nari tariqi, kama vile zilivyo alama za barabarani, kama zilivyo alama za barabarani. Rawahu al-Hakim, hadithi hii amepokea Imamu al-Hakim. Hadithi hii ni fupi, lakini ni katika hadithi nzito ndani ya dini. Ni katika hadithi nzito ndani ya dini. Tunapita barabarani tunaona kuna sehemu ukifika kuna taa nyekundu, maana yake simama ulipo. Kuna wakati barabarani kuna taa ya kijani, kuna taa ya njano. Barabarani kuna alama ya bluu, kuna alama za njano, kuna alama nyeupe, kuna alama za kuonyesha mteremko, kuna alama za kuonyesha mipando. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna lislami dua wa manara, Uislamu una vigingi kama anavyoona barabara inaonekana mwisho wake vigingi, na pia una alama. Anasema kama nari tariqi, kama zilivyo alama za barabarani. Kuna sehemu ukitembea barabarani inakuonyesha hii ni sehemu ya kivuko cha wanyama. Kwa hiyo kwenye Uislamu pia ziko alama zinakuonyesha hatua hii hapa ni kivuko cha wanyama, hatua hii hapa simama, usisogee mbele hatua hata moja. Na kuna alama za barabarani zinakuonyesha hapa ndiyo mwisho wa barabara, huku hakuna barabara nyingine. Na hizi alama kwenye Uislamu zipo. Je, tunazijua? Jibu ni kwamba watu wengi hatuzijui. Kwa nini hatuzijui? Hatuzijui kwa sababu kubwa tatu. Hatuzijui hizo vigingi vya barabarani ndani ya Uislamu na alama kama alama za barabarani ndani ya Uislamu hatuzijui kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, ukienda katika Faidhul Qadir, sherhe ya Jami'u Saghir, sherhe ya Jami'i Saghir, kwa kitabu changu mimi ni juzu la pili ukurasa 496, Faidhul Qadir sharhu ya Al-Jami'i Saghir, ya Jami'i Saghir, kwangu mimi juzu la pili ukurasa 496, wanasema hivi: watu wanaojua vigingi ndani ya Uislamu na ambao wanazijua alama ndani ya Uislamu kama alama za barabarani, wanasema huwa wanakuwa na sifa tatu. Ya kwanza, ulul albabi, ni wale ambao wenye akili safi. Ulul albabi ni wale ambao wana akili safi kabisa, Wanaviona vigingi ndani ya dini, wanaziona alama ndani ya dini kama zile za barabarani ndani ya dini. Ya pili, ulul absar, wenye kuona hivyo vigingi na alama ni wale ambao huwa wanaiona dunia kupitia nyoyo, wanaiona dunia kupitia nyoyo zao, wanaviona vigingi. Lakini alama ya tatu ni watu ambao ashraqa nuru lyaqini fi qulubihim, ni watu ambao inang'ara, inaangaza nuru ya yakini katika vifua vyao. Hawa ndani ya dini wanaona kuna vigingi na wanaona kuna alama ndani ya dini kama zilivyo alama za barabarani. Insha Allahu taala, kwenye darasa nyingine tukilipangilia, tutaeleza hizo alama za ndani ya dini kama alama za barabarani ni alama gani, na hivyo vigingi ndani ya Uislamu ni vigingi gani. Lakini wale ambao wana akili safi, wale ambao wanaona kwa nyoyo, na wale ambao ashraqa nuru lyaqini fi qulubihim, zinameremeta na kung'ara nuru za akili katika nyoyo zao, hivyo vigingi wanaviona, wakivifikia hawawezi kuviruka, wakifika kwenye alama wanaziheshimu kama unavyotakiwa kuheshimu alama za barabarani. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale wenye sifa tatu ambao wanaona vigingi katika Uislamu na wanaona alama katika Uislamu kama za barabarani, ambao wana akili safi, ambao wanaona kwa nyoyo na ambao nuru inang'aa ya yakini katika nyoyo zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.